Mheshimiwa Katibu Mkuu, hili jambo linaniumiza na limeniumiza sana. Huyu bwana Asumani Msosole sio tu ameidanganya Wizara ya Sheria na Katiba, amedanganya na taasisi za serikali. Taasisi za serikali zote amezidanganya. Ameandika barua, barua hiyo imesambazwa, imepelekwa kwenye ofisi ya mashtaka, yani kwa DPP. DPP anajua kabisa haya ni maelekezo ya Wizara ya Sheria na Katiba, wakati sio kweli kabisa. DPP, ofisi ya mashtaka, ofisi ya taifa ya mashtaka inatambua na inaelewa kwamba imepewa maelekezo na Wizara ya Sheria na Katiba kushughulikia swala langu la deni langu, lakini pia kushughulikia swala la kanisa letu. Lakini ukweli ni kwamba ofisi ya DPP imedanganywa. Ofisi ya DPP yenyewe inajua kwamba maelekezo haya yametoka kwa Wizara ya Sheria na Katiba, kwa sababu barua imesainiwa na huyu bwana Abdulrahman Masham kwa niaba ya katibu mkuu. Hata nina mashaka na barua hii kwamba wamesaini kwa niaba, sio katibu mkuu ameandika, kwa sababu ukiangalia barua hii imeandikwa tarehe 21 na yeye ameongea na mimi akitaka tukutane, tukae pande zote mbili tuweze kushirikiana na anisikilize mimi, amsikilize na yule mdai. Amenipigia simu tarehe 11, amenipigia simu tarehe 18, na zote ziko recorded, akijitambulisha kwamba yeye anatoka Wizara ya Katiba na Sheria, na tukakubaliana mimi na yeye kwamba kuanzia tarehe 22 tukutane wapi? Dodoma, ili aweze kutusikiliza pande zote mbili. Hapo kote alikuwa anaenda vizuri. Kwa sasa siamini kama tarehe 21 hiyo yule mdeni ameandika barua, tarehe 21 hiyo hiyo kikao kimekaa cha Wizara ya Katiba na Sheria. Tarehe 21 hiyo hiyo wakapitisha maamuzi, wakaamua sasa kuandika barua kwenda kwenye taasisi mbalimbali. Kwa hiyo ina maana kwamba barua hizi inaonekana kwamba zikifuatiliwa kuna mchezo unafanyika ndani ya Wizara ya Katiba na Sheria, kwa sababu ningependa ofisi ya DPP Tanzania, najua mnanisikia, ofisi ya taifa ya mashtaka, ningetaka muelewe barua mliopokea kutoka Wizara ya Katiba na Sheria haikuwa na maelekezo ya Wizara ya Katiba na Sheria. Hayo ni maelekezo ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na aliyatoa mbele ya mkutano wa hadhara, viongozi wa mkoa wakiwepo, mkoa wa Kilimanjaro, na viongozi wa wilaya wa serikali na chama wakiwa hapa wilayani Mwanga. Ofisi nyingine ambayo nayo pia imedanganywa, ofisi nyingine ambayo imedanganywa ni ofisi ya jeshi la polisi. Ningependa IGP kupitia klipu hii uelewe, barua ulioipokea kutoka Wizara ya Wizara ya Katiba na Sheria sio maelekezo ya Katiba na Sheria. Hiyo barua, maelekezo yote hayo yametoka kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na yametolewa kwenye mkutano wa hadhara tarehe 6 mwezi wa 4 hapa wilayani Mwanga kwenye uwanja wa Cleopa Msuya, na kwenye huu uwanja ambao unaitwa CD Msuya. Ndio hapo maelekezo hayo yalitolewa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo yote ni kunichafua na ni kunivuruga na kuvuruga kanisa letu. Ukienda kuna ofisi nyingine, ofisi ya msajili wa taasisi za kidini, Wizara ya Mambo ya Ndani. Wizara ya Mambo ya Ndani imepewa barua hii. Wao wanaamini kwamba barua hii imetoka Wizara ya Sheria na Katiba. Maelekezo haya yametoka kwenye Wizara ya Sheria na Katiba, lakini sio kweli. Haya ni mambo ambayo alipewa Asumani Msosole yeye kama mwanasheria, kwa sababu siamini kama sheria zinaruhusu kiongozi wa chama kutembea na mwanasheria wa serikali. Mimi siamini hilo. Ninaamini kwamba kwa sababu Asumani Msosole labda alikuwepo kwenye mkutano wa katibu mkuu wa chama, basi alipewa yeye kama yeye, hakupewa kama wizara. Kwa hiyo ina maana Wizara ya Mambo ya Ndani imedanganywa kuonyeshwa kwamba kwanza hatujasajiliwa, tunaendesha kanisa bila usajili, yani mambo ya kushambulia dini yetu, kushambulia kanisa letu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi najua Chama cha Mapinduzi hakifanyi kazi kidini, lakini najua wewe una dini yako kama katibu mkuu, kama Dr. Nchimbi una dini yako, una dhehebu yako. Pamoja na kwamba tuna Tanzania tuna kauongo fulani tunakatumia kwamba Tanzania haina dini, dini zilizoko ni mbili tu, kuna dini za Kikristo na za Kiislamu. Sio kweli. Mimi na wewe Dr. Nchimbi ni imani tofauti. Wewe una dini yako, una dhehebu lako, una imani yako. Hata kama tunaitwa wote ni Wakristo, lakini mimi na wewe ni tofauti kiimani. Kwa hiyo sijui kama umeamua wewe mwenyewe na huyo Asumani Msosole, kwa sababu mnazijua sheria na nyie ni watu mmesoma, labda mmeamua kupambana na kanisa letu. Maana mimi nimeitwa wizarani, nashangaa wizarani naambiwa nimeshtakiwa kwa kuongoza dhehebu ambalo kinyume na taratibu za usajili. Yaani maana yake ninaendesha kanisa ambalo halijasajiliwa. Na tulipokaa pale Wizara ya Mambo ya Ndani walisoma katiba, walisoma faili letu. Walipolileta faili, mbona umesajiliwa? Mbona kanisa zuri? Mbona hakuna shida? Mbona hatuna mgogoro? Hawa watu kwa nini wanasema hujasajiliwa? Sasa ningependa Wizara ya Mambo ya Ndani muelewe kwamba haya sio maelekezo ya Wizara ya Katiba na Sheria, ni maelekezo ya Dr. Nchimbi, kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kama katibu mkuu, na maelekezo haya yametolewa hadharani. Lakini pia kanisa letu zimekuwa na kashfa nyingi za uongo. Yawezekana Asumani Msosole anataka kupambana na dhehebu letu kwa sababu ya manufaa yake ya kidini, labda anatetea dini yake, au labda Dr. Nchimbi, mimi sijui, lakini inanipa maswali sana. Why kanisa letu hatujawahi kuwa na mgogoro, tunapigwa vita na kanisa letu kwa sababu ya nini? Deni la mtu binafsi kwa kiongozi. Maaskofu wangapi wanadaiwa? Maaskofu wangapi wana madeni, wanakopa hela? Kwani nani anaweza kufanya kazi hapa duniani bila kukopa wengine? Serikali yenyewe inakopa, inadaiwa, lakini mikataba ile huwezi kuichukua na kuichafua nchi kwa sababu ya mikataba, kwa sababu ya madeni. Dr. Nchimbi, unaelewa hata Chama cha Mapinduzi kuna watu wanadai. Hakuna uwezo kukichafua Chama cha Mapinduzi. Mimi nimedai hela ngapi ndani ya Chama cha Mapinduzi? Nimekitumikia Chama cha Mapinduzi miaka mingapi? Huu ni mwaka unaenda wa 35. Fedha ngapi ambazo nimekuwa nikidai ndani ya Chama cha Mapinduzi mpaka nimesamee, nimeamua kuacha tu. Hata kama Dr. Nchimbi umefika kweli, umesikia Ikongo anadaiwa na unajua hilo ni deni la binafsi, kama kweli ungetaka liingie ndani, wewe na huyo mwanasheria wako Asumani Msosole, kwa nini usitoe hela unisaidie kulipa, ukijua kwamba mimi nimekuwa kitandani miaka 4 naumwa, na ukijua mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi? Au ndio mbinu anyway, nisiingie kwenye siasa, kwa sababu mimi hakuna asiyenijua. Kila mwaka wa uchaguzi nakuwa kwenye siasa, kila mwaka wa uchaguzi. Lakini miaka mingine yote huwezi kunikuta kwenye siasa. Mimi nakuwa nahubiri neno la Mungu, nahubiri Injili. Kwa hiyo mimi nataka kusema hivi, nani wengine mahali pengine ambako Asumani Msosole na we katibu mkuu kwa maelekezo yenu, mahali pengine ambako amenifanyia pabaya na kutudhalilisha ni kwenye taasisi nyingine. Nimeshazungumza Wizara ya Mambo ya Ndani, kwenye taasisi za kidini ambayo imechunguzwa na imegundulika ni uongo mtupu umeandikwa kule. Mambo yote yaliyoandikwa sio ya kweli. Kanisa letu limesajiliwa, linaendeshwa kihalali, makanisa yote yako kihalali, hatuna mgogoro wowote. Kwa nini Wizara ya Sheria na Katiba ndio iingize kuanza kuleta mgogoro wa dini ndani ya kanisa letu? Why? Kwa nini? Ukiangalia taasisi nyingine ambayo wamepelekewa barua na wakainani ni chama cha wanasheria Tanganyika Law Society. Tanganyika Law Society, nataka niwaambie, na ninashukuru sasa hivi yuko Rais Mwabukusi. Nataka nikwambie hivi Rais Mwabukusi, barua mlioipokea inayosema kwamba eti kwamba mimi sijui tuna madeni, sijui nimezulumu, sijui tumefanya vitu gani. Barua hiyo sio maelekezo ya Wizara ya Katiba na Sheria. Hayo ni maelekezo ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na aliyatoa hadharani. Asumani Msosole aliambiwa yeye kama yeye asaidie kisheria, na hata maana mkuu wa wilaya alipokaribishwa alisema mimi nashangaa ya mambo kuja huku kwa sababu tulishashauri haya mambo ni ya mahakamani. Sasa katibu mkuu ni kweli alitumia hekima, lakini huyu Asumani Msosole ameidanganya Wizara ya Katiba na Sheria na wakajifanya wameandika barua ambayo mimi sina imani kama imeandikwa na wizara, kwa sababu hao Asumani Msosole ameitumia hii wizara ili kulichafua kanisa letu na kunichafua mimi. Kwa hiyo nikwambie Mheshimiwa Mwabukusi, wewe ndio rais wa Tanganyika Law Society. Mimi sio mwanasheria, sijasoma sheria. Mimi ni askofu na ni mhubiri wa Injili. Kama ni kudaiwa, nimekubali kweli nadaiwa na kesi iko mahakamani, lakini bado nasumbuliwa mpaka leo. Na kweli mmeamua kuweka wanasheria, wanasheria wapo na tunaendelea na mahakamani. Hao wanasheria wa Tanganyika Law Society wanakuja mahakamani na kesi inaendelea. Lakini bado ningetaka ieleweke kwenye jeshi la polisi, Wizara ya Mambo ya Ndani na hawa wanaoniita DPP mara kwa mara naitwa kwenda kuhojiwa na kesi inaendelea. Juzi hapa nimekuwa makao makuu ya jeshi la polisi kwa RCO. Ameshangaa sana wakati wananihoji na kufanyia, wamenifungulia faili la uchunguzi. Wakati naongea na RCO wa mkoa wa Kilimanjaro, nilipomwambia hii kesi iko mahakamani, alishtuka sana. Tena nikamgundua huyo RCO ni mzuri, uongozi wa polisi mkoa wa Kilimanjaro ni mzuri. Walipogundua kwamba ala, kitu kiko mahakamani, sasa tunachunguza nini? Tunachunguza nini na wakati hii ni kesi ya madai na iko mahakamani? Akaniambia basi bwana, basi Ikongo wewe nenda. Wala sikuwekwa masaa mengi kama vile kule nyuma nilikuwa nawekwa tangu saa 3 mpaka saa 11 jioni. Kwa hiyo mimi nataka tu niambie Tanganyika Law Society, barua hizo ni maelekezo ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Nchimbi aliyatoa tarehe 6 mwezi wa 4 katika uwanja wa CD Msuya, wilaya ya Mwanga, viongozi wa serikali wakiwepo, viongozi wa vyama wa Chama cha Mapinduzi wakiwepo, watendaji wa serikali wakiwepo, mbele ya mkutano mkubwa wa hadhara. Hapo ndipo mahali palitolewa maelekezo. Hii ya barua kuandikwa kwenda mpaka kwenye taasisi mbalimbali mpaka kuja kwenye Tanganyika Law Society sio kweli, mmedanganywa. Hayo sio maelekezo ya Wizara ya Sheria na Katiba kabisa. Na pamoja na kwamba niko na nyie mahakamani, tunaendelea kule mahakamani, bado nimetamani mjue kwamba haya sio maelekezo ya Wizara ya Sheria na Katiba.